Karibu Tuzo Online.
Nikiwa kama kawaida yangu balozi wa Grand Care, sina pressure na yote. Na unajua hii sio kuwaka, unajua Ijumaa lazima kidogo tuwape support wenzetu Waislamu wakina Al-Qaeda, wazee wa Chalinze, wekundu wa Chalinze wakina Di zote tunakuwa kitu kimoja na kina Mudi Nguli. Na sio jana tulikuwa kwenye pilika pilika ya mwanahabari mwenzetu. Unajua sisi watu tunaongeongea kama hivi tunakuwa nao tunaonekana wanahabari katika timu yetu. Chiko jana amefanya bonge moja la harusi moja kubwa sana. Kama ukija kichwa kichwa unaweza kusema labda kuna mfalme fulani ameamua kuoa. Jinsi mambo yake alivyokuwa jana. Jana sherehe yake Chiko ilikuwa kubwa sana, ilifana ilinoga kakaangu. Ndio kama unavyoniona.
Na amekuwa akifanya kazi nzuri sana akimsaidia Ahmed Ally.
Chiko ana baya, Chiko ana baya, hata sisi wenyewe wote tunafurahika naye na Chiko. Unajua kina Chiko kina Ahmed Ally umeturudisha sisi, tumekuwa karibu sana na timu sasa hivi tofauti na ile kipindi cha zamani. Yaani ukiangalia hata msemaji wetu Ahmed Ally tunampata sasa hivi yuko karibu sana na wapenzi na wanachama, na kama hivi unavyoona katafuta wale mabibi zetu wale wa Simba Simba miaka ile, wakina Bi Hadija na mwenzake yule kaenda kahangaika kule kaja kawapata. Yaani Ahmed Ally ameturudisha sisi wote, tumekuwa letu moja, ile slogan yetu ya wazee kwamba nguvu moja imetimia sasa hivi kakaangu. Wote tuko kitu kimoja kama unavyotuona, tuna furaha yetu, hatuna baya, moyo mweupe kama tishu tu kakaangu. Na Simba Sports tupo unavyofikiri Afrika Mashariki, Tanzania tupo Afrika Mashariki na Kati, Afrika nzima unapokwenda Simba hapo. Sasa kule Zanzibar unakokwenda kule ndio kwenye Simba yenyewe kule Zanzibar. Ukiangalia tele shilingi 200, ile 200 ya silver ile ya nani ya huku nyuma huku kuna picha ya Karume, ukigeuza kuna picha ya Simba. Ndio sisi Simba Sports ile kwa heshima ya Karume watu wameonelea na sisi Simba Sports kwa vile katika watu walikuwa wanahamasisha na sisi tutoke kwenye neno Sunderland tujiite Simba Sports, yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo kule Zanzibar timu itapokewa vizuri, wana Simba kule wapo. Kwa mfano hata yule jamaa yangu alikuwa Tokyo Japan, Haji Abdalla yupo Zanzibar, amerudi, bahati nzuri timu yake ataiona kule. Wakina Jabu Hamisi au Hamisi Jabu engineer yupo, wakina Abdul Vuguvugu kule. Yaani timu imekwenda kwa wenye Simba yao. Yaani leo usipate picha baada yule jamaa wangu Jabu Hamisi alikuwa amini, yule engineer alikuwa amini, unajua mtaalamu engineer wa mimeli meli alikuwa amini, akaniambia bwana kweli Simba huku inakuja kaka. Nikamwambia inakuja, inakuja, nikamwambia huko Simba inakuja kuja kucheza friend match kadhaa kwa ajili ya kuwa timu iko katika hali ya utimamu na kujua tarehe 2 tunacheza nafikiri na Dodoma Jiji, tarehe 9 10 nafikiri tunacheza na wale jamaa wa Angola. Kwa hiyo timu lazima iwe katika inabidi timu lazima iwe kwenye mazoezi ya moja kwa moja, na Zanzibar ndio sehemu iliyotulia, haina tatizo lolote, haina lolote.
Tarehe 9 itakuwa.
Zanzibar imetulia mno kule tu. Kwa kweli nashukuru sana viongozi wetu wametumia akili ya busara sana timu yetu kwenda kuipeleka sehemu iliyotulia turi, haina papara, haina yote kakaangu.
Hakuna kelele kule.
Ndivyo kulivyo Zanzibar. Zanzibar kumetulia sana. Ukisikia harufu basi ujue harufu ya karafuu tu. Ukisikia harufu basi harufu ya bahari. Ukisikia harufu labda usikie harufu ya pweza tu kakaangu. Kumetulia kule ulojo, watu ulojo hauna tabu kule. Vitu vya kawaida.
Taratibu.
Vitu vya kawaida, vitu vya kawaida. Wachezaji wetu acha kidogo. Si unajua tena Simba ishakuwa timu kubwa, yani kama kule kama utalii fulani vile tumekwenda kama kwenye utalii fulani.
Na pasi milioni, hebu tuibie siri. Hivi Zanzibar kuna nini? Maana kuna kipindi Simba na Yanga zilikuwa zinagombania sana. Dabi inapokaribia wanagombania kwenda kule. Wanasema anayetangulia ndo atakayepata ushindi. Hivi kuna siri gani Zanzibar?
Kule sana sana kuna utulivu na kuna watu kabisa wanajua kumuomba Mwenyezi Mungu, watu wanajua dua kule. Watu wapo kabisa, watu wapo kama wanavyokuambia kule, watu wapo au nilikutajia Wazanzibari wakina Jabu Hamisi wapo kule, wanaipenda kwa dhati timu yao, wanajua jinsi ya kuhamasisha, wanakuwa karibu na wachezaji wao. Huwezi kukuta Zanzibar eti timu labda ifanye matokeo ipate matokeo tofauti ukuta watu wa Zanzibari wanaishambulia timu yao, hapana. Kule wanaipenda sana Simba Sports na watu watamiminika sana. Mechi ya kama Jumapili, mechi kama itachezwa usiku, Mungu akinijalia naweza nikenda mara moja kupitia balozi yangu, si unajua mimi Grand Care, naweza kenda mara moja pale nikapanda boti ya jioni, nikaangalia game usiku, nikalala pale fresh. Siku ya pili nikaingia zangu Dar es Salaam, Jumatatu kuendelea na jalamba tena letu la mama anavyosemaga kazi iendelee. Kwa hiyo sina pasi na shaka yote naweza nikaonekana Zanzibar. Najiamini, najiamini. Mwana Simba timu inapotoka, timu inapotoka labda na wewe kwa mfano mimi kama Zanzibar sio mgeni.
Uko vizuri.
Nao wengi wakina Abdul Vuguvugu, ukiangalia kina Jabu Hamisi, sina pressure na yote kama urafiki wangu kutoka Tokyo Japan, sijawahi kuonana naye hata siku moja. Amefikia Zanzibar, ametulia na anataka tu anione mimi mzee wa pasi milioni. Nyie wanahabari mmeletea balaa watu kibao wananielewa kakangu.
Hatari. Tena sasa hivi ndio wapate tabu kubwa sana. Wakikaa siku mbili tatu wanafanya kuingia tu Instagram, ukiandika Simba Ulaya 2021 umenikuta huyo, nimejaa tele, sina papala aina yote kakaangu wewe.
Bila wasiwasi. Na hii kanzu ukienda Zanzibar hivi imetoka wapi?
Hii kanzu babu imetoka mbali mno, imetoka mbali mno. Hii gharama yake kuna kati niliongelea watu wakawa wamechukulia poa. Hii gharama yake ni kubwa mno, kubwa mno. Hii ngoma imepanda aeroplane hadi imetua. Hii haijapanda meli, hii imepanda aeroplane. Unajua mzingo wa aeroplane unapigwa kwa kilo eh? Si mchezo, hii ngoma aeroplane eh.
Ilipimwa kilo ikatua.
Imetua kama kawaida, kama kawaida imetua, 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 iko fresh, iko fresh. Ndio kama hivyo unavyoona ngala ngala. Huwezi kunielewa siku kama Kanjubai Kanjubai, ukija ukiangalia kama Igwe si Igwe. Ili mradi tu katika kupendezesha, kupendeza pendeza. So, unajua wana Simba huwa tunapenda sana kupendeza pendeza eh? Hatuna pressure na yote, tuko kamili gado.
Mnabadilika badilika sana.
Kama kawaida sisi ndo zetu, hatuna pressure yote na kama
Ukianzia kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wanaposti sana tofauti na vilabu vingine hapa Tanzania. Lakini pia jana taarifa imetoka rasmi kutoka TFF kwamba CEO wenu naye ameteuliwa kwenda kwenye kamati ya mashindano ya CAF kwa ajili ya hivi vilabu, lakini pia ukaguzi wa leseni zile za vilabu. Huu sio upendeleo
hapana kakaangu, nachotaka tu nikufahamishe huu ni ukubwa wa Simba. Unapomfunga Al Ahly nyumbani kwako kaka, si masiala. Unapomfunga ASEC nyumbani kwako kaka, si masiala. Unapomfunga Kaizer Chiefs nyumbani kwako kaka, si masiala. Timu zote kubwa kubwa unapozifunga nyumbani kwako hapa Lupaso kaka, hiyo imetuheshimisha kwa kweli. Wana Simba, dua zetu na sala zetu ndizo chanzo cha sisi CAF kutuelewa. Siku zote mimi nilikuwa naambia watu wana Simba, Barbara Madegree wakawa wanafanya masela masela, Barbara Madegree wakawa wanachukua mzee wa pasi milioni, Simba Ulaya, Simba sio kuku, yeye anaongea. Sasa imejidhihirisha kwamba kweli Barbara ni Madegree. Yale nilikuwa naongea mimi ndio haya ambayo yameshatimia. CAF wameangalia, bila Barbara kazi haifanyiki. Bila Barbara soko la Afrika alisogee mbele. Bila ya Wallace Karia ambaye mimi nilikwambia ni mwenye mpira wa Tanzania ni Wallace Karia. Haya mafanikio sisi tuliopata yote Simba Sports, msimamizi mkubwa ni Wallace Karia. Bila Wallace Karia hakuna mpira. Kasimamia soka letu vizuri. Wallace Karia naye CAF nayo anamhitaji. TFF huku yupo, kule CAF yupo. Pasi na shaka yote, msije mkashangaa huyu Wallace Karia FIFA nayo akamhitaji. Barbara Gonzalez Madegree, msije mkashangaa naye akahitajika vile vile na FIFA. Hii inatokana na nini? Inatokana kwanza na mazingira ya nchi yetu. Umoja tulikuwa nao, amani tulikuwa nao, upendo na mshikamano na kazi jinsi zinavyofanyika. Wale wamejiridhisha na Tanzania yetu na utendaji wa kazi wa viongozi wetu wa mpira. Kwa hiyo wakaona pasi na shaka wacha tuwe nao hawa Tanzania tukiwa nao. Nafikiri mliona ule hata mkutano wa CAF ulifanyika Arusha. Nafikiri kitu kama hivi Arusha si ndo Tanzania?
ambao upande wa pili hawakuhudhuria ule hawakupewa mwaliko
Inategemea vitu kama vile uwezi kwa mfano sio kila kitu tu waliko watu wanaangalia. Mimi juzi nilikuwepo Mbeya. Silikwenda Mbeya kuangalia ile game. Nimeondoka na aeroplane ya chini chini na jamaa zangu wakina Dula Muunzi wa Simba Jamii. Sio kwamba kila mtu ataenda na aeroplane ya chini. Inategemea jinsi mazingira yako mwenyewe, jinsi watu mlivyojiwekeza na jinsi watu mnavyoelewana. Kwa sisi mazingira ya nchi yetu, jinsi tulivyoitangaza nchi yetu na mama yetu Samia Hassan Suluhu jinsi anavyozunguka, anavyotembea kuitangaza nchi yetu. Pale unapoona ameitwa Barbara, dunia nzima kila mtu anapenda mpira. Dunia nzima kila mtu anaupenda mpira, kila mtu anaujua mpira. Kwa kitendo cha Barbara Gonzalez kufika pale tu CAF, Wallace Karia kufika CAF, dunia nzima ishawajua. Mpira Afrika wenyewe ndio unajulikana, ndio wao. Ukija ukiangalia kile kiatu cha Sakho kimeonekana, kile kiatu cha Sakho kimetoka nchi gani? Chanzo cha ile goli nchi gani? Goli limeonekana limekuja kupatikana Lupaso hapo.
kwa Lupaso.
Lupaso ni wapi? Ni Tanzania. Tanzania hii timu mtendaji mkuu CEO nani? Barbara Gonzalez Madegree. Ngoja tumvute huyu. Tutakapomvuta utendaji wake, tuna imani timu nyingi sana zitataka msaada kutoka kwa Barbara. Kwa magoli kama yale ya kiatu yatakuwa mengi kakaangu, yatakuwa mengi mno.
Yaani kwamba huu ni mwanzo tu.
Ni mwanzo na huu mwanzo na ndo tunaendelea, tutaendelea, tutaendelea. Kila kitu bora kitakuwa kinapatikana Simba Sports. Mashabiki bora ndani ya Simba Sports. Nafikiri unaona mashabiki bora Simba Sports. Unaona? Ukienda huko kwa K Mziwanda, si ukija kwa Mzalamu, ukija si kwangu mimi labda japo najipakulia minyama mwenyewe mzee wa pasi milioni au sio?
Simba ula.
Unaona burudani tunaipata. Juzi kati hapa niko Taifa pale kuna jamaa ametoka Amerika. Huwezi kuamini ametoka Marekani, jina lake tu Skulinoti. Ametoka Amerika, jamaa jinsi mahaba aliyokuwa naye kwangu mimi, yani mpaka yani alichanganyikiwa mpaka sauti imemkauka. Anapiga mahesabu, da, huyu jamaa mimi nitampata wapi? Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu nilionana naye nikapiga naye story mbili tatu. Ukija ukiangalia kuna Peti, bana Kongo Kinshasa, mtu ya watu, mtu mkubwa, Yani ndio ilivyo, ndio Simba. Yani si ukija kuangalia kwanza kwa wachezaji wetu, ukija ukiangalia matawi si Simba jamii mwanzo mwisho, ukija ukiangalia si Terminal, ukija ukiangalia si wekundu wa Chalinze akina Dizo akina Mudinguli wale akina Daudi wa Chalinze kule, yani karibu matawi yote ya Simba Sports tuna umoja na mshikamano. Ukija mpira na maendeleo wale mwanzo mwisho wanawasha, wanamsha popo mwanzo mwisho. Hiyo ndio Simba Sports, hiyo ndio Simba Sports. Kwa hiyo haya yote yanayofanyika katika Tanzania, bila kutaja Tanzania kuhusu soka Simba Sports, hujataja mpira wa Tanzania. Hujataja mpira wa Tanzania.
Hivi Barbara kuteuliwa CAF ataendelea kubaki kweli Simba yule au ndo anaanza kuondoka taratibu?
Hapana, hapana. Barbara mwenyewe kwanza ana mahaba, ana mapenzi ya dhati ya Simba Sports. Kwa hiyo sidhani kama Barbara anaweza akatuacha hivi hivi, kwa sababu bado tunahitaji mchango wake, tunauhitaji mno, ametuheshimisha mno. Tumekuwa katika viwango vile vikubwa vikubwa vile barani Afrika nafikiri. Tuko kwenye nafasi ya 14. Toba Elai nasikia wenzetu si nafasi ya 100 si 40 na ngapi si do. Yani ya mpaka huruma. Sasa Barbara Gonzalez tunakokwendea sisi target yetu atufikisha hata kwenye timu 5 bora zile. Kwa hiyo tunamuombea kwa Mungu afike. Maana hii kuondoka hivi hivi, hii kwenda ukafu nimepata tabu sana sana sana. Rafiki zangu wale wa Moshi Dula Boma Ng'ombe yule traffic yule amenisumbua kweli kweli, bwana Barbara ndo anatuacha hivi. Watu wengi wanahangaika hangaika, Barbara anatuacha vipi? Barbara, nikamwambia hapana, Barbara bado tutakuwa naye. Barbara hawezi kutuacha Simba. Si hapo wale skari ambao anapiga kazi TFF, anapiga kazi CAF. Kwa hata Barbara anaweza akapiga kazi kwetu sisi hapa kama kawaida. Timu imeenda Zanzibar, naye anaangalia habari za CAF ziko vipi. Kwa katika makundi makundi kupangwa pangwa kupanga pangwa marefa, naye Barbara yumo anaweza akakaa, anakaa pale kama kawaida. Urefa nataka acheze mechi hii. Hawa leo nataka wacheze na hawa. Barbara naye yumo katika ile kupanga panga ile.
Unataka kusemaje hapo? Unataka kusemaje kwamba anapanga panga?
Hapo tayari tena hata mimi mwenyewe najisikia raha yani. Natembea kifua mbele yani nakuwa na furaha na furaha. Kwa hiyo kitendo cha Barbara kwa vile, kwa hiyo nitact ile style ya kupiga saluti ya Moses Phiri MP Military Police MP.
Moses Phiri.
Moses Phiri Military Police.